Mbie.
Poa.
Safi.
Kwanza masiku.
Nzuri. Kulost.
Ah, mimi niko tu.
Uko kweli?
Mimi niko.
Hmm?
Wacha nikwambie.
Ah.
Juzi nilienda kwa Makekanza kumwangalia.
Hebu niambie. Wakina Kanze.
Kumbe wale watu wanajidai tu bure, lakini hawana chochote.
Kwa nini?
Hata pesa ya kulipia hospitali ilikuwa hawana. Katana ndo akawapa.
Ah. Si unaona sasa? Nilikwambia Katana nampenda Kanze. Ona.
Hata kama ni wewe ulikuwa nazo ungempa, manake wale hali yao yani hata siwaelewi.
Ah. Ah. Wewe umelalia masikio tunadanganywa. Katana nampenda Kanze. Wewe umelalia masikio tu unadanganywa.
Hata kama yompenda lakini si kwa hilo.
Ah.
Alimsaidia tu lakini hakuwa na maana hiyo.
Kusaidia ndiyo, lakini anamsaidia kwa sababu anajua yuko na mpango naye.
Ah, hawezi.
Okay, sawa. Wewe lalia masikio tu.
Haya. Nana.
Tupo tu sisi tunasukuma na maisha. Lakini si unaona sasa hivi mambo yamekuwa mazuri.
Ah, vizuri. Mambo gani tena?
Si balozi sasa amesafiri.
Sasa kama balozi amesafiri.
Ah, obvious Kanze ni wangu sasa.
Hey, hey, wachekesha we. Kanze.
Kanze sasa.
Na mimi uliponzalisha ulikuwa na matarajio gani?
Ah, kasichana. Si hayo yalikuwa mambo ya zamani na tuliongea tukapatana yakaisha.
Yalisha.
Si yalisha, tuliongea yakaisha hayo mambo.
Hey, hey. Yalisha kivipi?
Si wewe ulikuwa unamtaka balozi?
Hey.
Na kukupata balozi ikabidi sasa mimi nichukue Kanze.
Hey. Kwa hivyo wewe niseme mimi kweli kasichana nitongoneze mwanamume mwenye alinizalisha msichana mwingine kweli ya kuingia akilini? Ah, hiyo sahau.
Yaani kasichana inamaanisha wakati balozi amesafiri ndio sasa unataka kunirudia mimi?
Hey.
Hayo maneno tuliongea yaliisha, mimi na wewe tumebaki tu urafiki wa kawaida.
Kwa hivyo ulikuwa unaona mimi namaanisha sio? Kweli wewe mwanaume mbumbumbu, hujielewi.
Hayo mambo tuliyamaliza kasichana bana, wacha hizo.
Mimi kwa balozi nilikuwa nazuga tu. Lakini nilikuwa siku mna maana ya kumpenda. Mwanzo sasa nataka kitambulisho. Nende nimtolee mtoto bati.
Kitambulisho cha nani?
Chako. Ai. Ai.
Hayo mambo tuliyamaliza.
Utanipatia kitambulisho, utake usitake. Nakwambia.
Kitambulisho changu upati. Sasa unanisukuma tena. Sasa nakwambia hivi, nenda kokote unakoenda na utarudi na upati kitu.
Sawa kama utatoa hicho kitambulisho.
Kumbe unijui wewe.
Utajua mimi ni kasichana mtoto wa kijiji hichi. Na kitambulisho utakitoa.
Haya, sawa, tutaona.
Taire, taire za Mulungu mganga taire. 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 Simama hapo, nimekuona. Vua viatu mahali unapokuja ni patakatifu. Ni mizimuni. Geuka uingie kinyume nyume. Unakuja kinyume nyume. Taire, taire za Mulungu mganga taire. Taire, taire za Mulungu mganga taire. Ah, geuka sasa. Tuende kimbele mbele. Karibu, karibu babu, karibu. Karibu kaa hapo. Karibu sana babu.
Shakaribia babu.
Ah, sawa sawa. Niambie babu, umekuja na shida gani?
Mahaba babu yameniponza.
Mahaba yamekuponza.
Mahaba ndiyo.
Yamekuponza namna gani?
Kwa nini kila nampenda yeye anipendi? Kwa nini?
Kila anayependa yeye hakupendi.
Ndiyo.
Nataka upende sasa.
Naomba unisaidie babu.
Nitakusaidia babu. Nyosha mkono. Usiogope. Usiogope. Leta mkono wako. Usiogope. Usiogope. Nyosha mkono. Usiogope babu. Nitakusaidia babu. Ila kuna uzito.
Saidie babu. Uzito gani tena?
Huyo msichana anatoka dunia nyingine.
Dunia nyingine?
Anatoka dunia nyingine. Ila nitakusaidia. Ila kwa masharti.
Masharti gani hayo?
Nitakupa dawa. Uende uweke kwa chakula, umpe mamako. Kisha uweze kulala naye siku 7.
Ah.
Hilo siwezi, hilo siwezi babu.
Hautaki dawa?
Ah, hiyo siwezi bana. Ah. Hata nisaidia kumbe tena kwa masharti mengine hata.
Taire, taire mganga, taire. Taire.
Wenyewe.
Karibu.
Habari za hapa?
Salama sinai.
Salama.
Habari zako mama?
Nzuri sijui.
Leo umeona mtutembelee. Ah, karibuni mamangu.
Asante.
Za masiku.
Nzuri sijui.
Ah, nakupenda wazuri. Hai.
Mimi
Kuna yapi tena Kang'amoni tena? Maana hapa hakuchi, hakulali watu kila mara na mambo yao.
nimekuja lakini si mkaaji vile. Chenye kimeleta hapa ni mtoto wangu.
Mgonjwa ama?
Hata si mgonjwa.
Aha.
Mtoto wangu anataka cheti cha kuzaliwa. Sasa alipoenda ofisini, wenye niliwapata wakaniambia mpaka nipeleke kitambulisho cha baba na cha mama wa mtoto.
Oh.
Nilipomwambia mzazi mwenzangu akakataa.
Babake mtoto wako akakataa kata kata.
Alikataa kata kata. Akasema yeye hayuko tayari kuitwa babake mtoto. Sasa hata nashindwa, sijui mzee utanisaidia vipi.
Makubwa lakini pia tutapata jibu. Ni uko wapi huko? Ulaya ama hapa hapa Kenya?
Babangu ni hapa hapa kijijini.
Hapa hapa.
Hapa hapa.
Ewe baradhuli tuko nalo hapa hapa. Kikulacho kingoni mwako kweli mama. Hai. Ni yupi huyo? Manake kama ni balozi ameenda au wengine ni wapi tena hapa?
Si mwingine ni Katana.
Katana?
Katana.
Ndiye akakataa kupatia cheti.
Alikataa kabisa.
Kwa hivyo ule mtoto ni wake Katana.
Na yule mtoto ni wa Katana.
Ah, mbona mna siri hivyo?
Ai, kwani nilikuwa hamjui?
Leo mosi kuyasikia mbaya. Ah, sina habari kabisa. Nikiwa mzee wenu hapa kijijini. Sina habari kabisa hata wanaambia wewe sasa.
Basi ni hivyo.
Ah. Basi usiwe na mambo mengi. Kitu ambacho naweza kusema kwa nataka nikusaidieje?
Mimi nataka umrai Katana. Akupe hiyo kitambulisho ili niende mchukulie mtoto bati, manake bila hiyo hawezi kupata.
Hapa umefika mamangu. Nikiwa mzee wa kijiji hiki nitahakikisha haki imetendeka kwa kila mmoja. Hata usiwe na tashwishi.
Sawa babangu. Sawa babangu.
Nipitie muda kama majuma mawili, nitafanya juu chini nimpate huyo.
Sawa.
Kisha naona mambo yatakuwa mazuri.
Wacha na mimi nipitie sokoni ninunue vyakula. Kwa hiyo.
Nashukuru sana.
Shikamoni mzee.
Marahaba baba.
Mamkaje?
Salama. Karibu.
Asa.
Karibu kae.
Asante sana. Shukuru.
Usingizi wa kwetu umeuonaje baba?
Ah, usingizi muona wa amani kabisa mzee.
Huku kwetu Kang'amboni usingizi wa huku huwa ni burudani. Huwa ni kutulivu kabisa.
Sasa mzee, nimeshukuru sana.
Ndiyo.
Ila nilikuwa na habari kidogo.
Naam.
Jana mazungumzo yangu na mwanao hayakuwa mazuri.
Hayakuwa mazuri?
Ndiyo. Kiufupi hayakuridhisha kabisa.
Basi baba, wewe usitie shaka tu. Mimi na mamayo tutazungumza naye Kanze. Na kila kitu kitakuwa sawa.
Kweli?
Ni sawa baba?
Ni sawa mzee. Nina wacha niwe na imani kwa mambo yatakuwa sawa sawa. Sawa mzee.
Usitie shaka.
Nimeshukuru. Basi mimi naomba kutoka kidogo, sijui kama hali ya usalama hapa kwenu iko vipi.
Naam. Ah baba, hapa hamna shaka kabisa. Hali ya usalama hapa shwari, kuna amani, hatusitie shaka. Sio na wasiwasi kabisa juu ya hilo.
Sawa sawa mzee. Basi mimi naomba kukuacha.
Haya bwana. Wewe una siku njema.
Sawa. Wacha ni askari Bolingo. Bolingo. No? Bolingo. Naomba tutoke.
Uwe na siku njema.
Haya sawa mzee.
Lazima Kanze swala hili alikubali. Hawezi kuiacha bahati nzuri kama hii nitoke tu kirahisi. Eh?
Odi.
Karibu.
Mzee, shikamoo.
Marhaba, au unaendeleaje?
Naendelea vizuri tu, sijui wewe.
Habari za huko?
Ah, tunashukuru uko kwema.
Karibu karibu.
Sijui za hapa.
Hapa pia. Karibu sana kijana.
Nimepata habari yako kuwa ulikuwa unanitafuta.
Aha. Ndiyo nakutafuta.
Na nimekuja.
Karibu sana.
Asante.
Nashukuru sana umefika kwanza.
Asante.
Kitu kimoja ni kwamba nimepata habari kutoka kwa na kijiji mmoja wetu hapa. Kuna mtu yote ambaye unahusiana naye?
Uhusiano kivipi yani?
Urafiki. Maanake nilipata kitetesi kwa mwanakijiji mmoja ambaye anakaa hapa. Na nileta malalamishi kwangu, akanielezea kwamba nikuite na nikuulize, huyu kasichana unamjua?
Kasichana huyu mzee jirani yetu pale pale juu pale.
Huyo huyo wa jirani yetu ndio.
Yule tulisoma na yeye yule, kwa nini simfahamu?
Kuna uhusiano gani kati yako na yeye?
Ah, urafiki tu wa kawaida. Ile tunakutana, tunasalimiana. Kila mmoja anashika shughuli zake. Hakuna uhusiano wote mwingine.
Usinifiche, manake ukiweka kinga ndani ya nguo moshi utatoka. Usinifiche kijana, unaponificha mimi kama mzee wenu mambo yataharibika kwa makubwa. Yamefika kwangu, unielezee ukweli, tujue tutabambanya namna gani.
Mzee, kusema ule ukweli, siwezi nikakudanganya jambo lolote. Mimi nakwambia ule ukweli. Urafiki wangu na kasichana ni tukutane, tusalimiane, kila mmoja ashike shughuli zake.
Kwa hivyo unamaanisha hakuna uhusiano wote kati ya yeye na wewe?
Hakuna mzee. Ama unataka nikwambie vipi ndio unielewe?
Mimi ninajua unanificha. Nenda ukajipe muda, jihoji. Manake ya mambo yakipita mbele zaidi, usinilaumu.
Kwa hiyo inamaanisha kuna watu wanakuletea habari zangu za uongo hapa.
Sijasema watu wanakutangaza uongo. Ukweli wewe unao, lakini kwa sasa kwa sababu hiyo tu nasema ikiwezekana, tafadhali kijana, uje na jibu sahihi ambalo litaweza kurudisha wenzako. Singekipendelea kama mzee nione watu wanakosana katika kijiji hiki.
Sawa mzee, nimekuelewa. Nimekuelewa. Wacha niende nitafikiria, lakini hata sioni cha kufikiria kwa sababu nimekuambia ule ukweli.
Nasisitiza na ninasema tafadhali ukajihoji, na kama ni kweli kulikuwa kuna uhusiano na wewe huyo mwanamke nimekutajia, basi uje unielezee ili nijue nitapitisha. La sivyo usinilaumu, maanake huenda sherehe kachukua mkondo wake. Umenielewa bwana kata?
Nimekuelewa mzee.
Basi sina la ziada, ila tu ni hivyo.
Ah, sawa. Mimi naondoka.
Karibu sana.
Ah, asante.
Nashukuru sana.
Shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Jambo.
Ni macho yangu ndo mabovu ama kweli nayoyaona?
Kwa nini mzee kusema hivyo?
Huyu si yule kijana mfalme ambaye sifa zake zimeenea hapa mtaani?
Ndio mimi mzee.
Nilikuwa na mazungumzo naye.
Mzee, nilikuwa niko na haraka kidogo. Nilikuwa naomba nipatie muda, maana nilikuwa nataka kufika hapa chini nikaonane na bwana fulani hapo. Nilikuwa nina haraka.
Nilikuwa nahitaji kuongea naye hata kama kwa dakika chache tu. Mwanangu.
Inaonekana ni maneno mazito sana.
Ndio.
Bolingo, nipatie nafasi kidogo.
Mtoto wa nani na umetoka wapi?
Mimi mzee ni mtoto wa mfalme marehemu Gulaguza.
Gulaguza ni babako?
Ndiyo mzee.
Gulaguza ni ndugu yangu tu wa damu. Kutoka yeye ndo kuja mimi.
Kwa hiyo wewe ni babangu mdogo?
Ndiyo mwanangu.
Kuna wakati nenda kumbuka baba alinieleza hapo zamani. Babu alipokufa, nyanya alimchukua yeye na mdogo wa baba, wakaenda wakaishi nchi ya mbali.
Ndiyo. Ndiyo mwanangu.
Kwa hiyo huyo babangu mdogo ambaye alikuwa kwenzi ndio wewe?
Ndio mimi mwanangu.
Ah, nimeshukuru sana mzee. Ah, nimeshukuru sana.
Karibu sana.
Nimeshukuru. Najua hata ujio wangu umeushangaa.
Ndio.
Lakini mimi nimekuja kwa hii ardhi kwa neno la baba yangu. Baba yangu mzazi kabla hajaaga dunia alinisihi sana niende katika mji wa Mzee Mombo. Mzee Mombo hapo nitaweza kujipatia binti mrembo sana kwa jina la Kanze. Ah, kwa nini mzee unashtuka?
Ningekushauri mwanangu, wachane na ile family. Ile family ni mbaya. Yule binti hakufai mwanangu.
Mzee, hayo ni maneno ya baba yangu marehemu, na unajua kabisa maneno ya wafu yako na nguvu.
Naheshimu kabisa kauli ya babako mwanangu, lakini ile family ni mbaya mwanangu.
Mzee, nimeshukuru sana kukufahamu kama wewe ni baba yangu mdogo.
Ndio.
Lakini katika ushauri wako mzee, mimi sitaupendelea na sitaendana nao sawa. Mimi naomba nikuache mzee.
Ah, mwanangu.
Naomba nikuache.
Nakuomba mwanangu. Ninaongea uyafikirie sana mwanangu. Ile family ni mbaya.
Ah, mzee. Bolingo, naomba twende.
Kama kasichana na mtoto wangu. Lakini ilitokea tu kama bahati mbaya. Sikutarajia kuwa urafiki wangu mimi na kasichana unaweza kufikia kiwango cha kupata mtoto, kwani nilikuwa nataka tu kumchezea na wala si kumuoa. Ni lazima mtoto auawe kwa sababu yeye ndiye atakuwa kizingiti cha mimi kumuoa Kanze. Ni lazima mtoto auawe ili mimi niwe salama na kizingiti kiniondokee.
Ah, sana.
Ah, niambie.
Vipi bwana, kwema?
Poa tu.
Mbona unaonekana kama una mawazo nini bwana?
Karibu. Wewe acha tu, niambie.
Vipi, unazo habari?
Sina bwana.
Habari kuhusu Kanze, una habari?
Kanze tena?
Ndio.
Ah, Kanze ana nini?
Kanze si anaposwa.
Kanze ameposwa?
Kanze ameposwa na Majonzi. Majonzi mtoto wa mjumbe aliyetoka huko nje ya nchi.
Una uhakika na ninachokisema ama unaongea tu?
Kwani rafiki yangu mimi kudanganya? Amini ninachokwambia.
Okay, sawa. Mimi mwenyewe nitafanya juu chini nikutane na Majonzi. Nitamtilia fitina mpaka na kisha amemsahau Kanze.
Lakini rafiki yangu naye hauna bahati bwana. Maana kizingiti cha kwanza ilikuwa balozi. Cha pili nakijua mimi mwenyewe. Cha tatu sasa ndio hichi kimejitokeza. Majonzi. Ah, rafiki yangu hauna bahati.
Nakwambia hivi, Hayo mambo niachie sasa. Nitamuona Majonzi mimi mwenyewe.
Lakini mimi niko na wazo kidogo rafiki yangu.
Ah, niambie, saa nyingine huwa unanifaa wewe.
Unaonaje wewe ukaachana na yule msichana? Ah, mambo yote akakuishia.
Mimi niachane na Kanze?
Si ndio?
Ah, baba, haiwezekani.
Kwa nini?
We, hayo mambo mengine niachie. Mimi nitamalizana na Majonzi mimi mwenyewe. Najua nini cha kufanya.
Sawa bwana. Sina budi.
Ah, wewe nenda basi.
Jibu nalo mwenyewe, lakini mimi nishakwambia bwana, ukweli ndio huo.
Ah, nenda poa.
Hamna shida kweli.
Niachie hayo mengine.
Haya. Si unajua?
Anajua mzee.
Niliyokuitia hapa.
Hata nimefikiria kana kwa binadamu ni bora tu nikubali.
Ni vizuri wazo ambao umelileta. Kwa sababu kama laiti ungelifanya hivyo, kusema kweli, ukumbuke kile ni kiumbe kinahitaji kupata cheti chake. Hivyo imekubidi ufanye utu na ubinadamu ili angalau ule apate cheti chake. Hivyo nitashukuru sana iwapo umekileta.
Na sijui ulikuwa utakaa nacho kwa muda gani, kwa sababu kazi zetu hizi mpaka uende na kitambulisho ndio uweze kuingia kazi.
Na hata usiwe na shaka mwanangu. Ni muda kidogo tu, ukienda sana siku mbili siku tatu, kisha uje uchukue mwenyewe. Maanake nitamwita aje achukue akapate Kuandikisha ili yule kiumbe akaweze kupata cheti chake cha kuzaliwa.
Haya, sawa.
Nashukuru sana. Hili tu lilikuwa kizingiti kwa yule mtoto kupata stakabadhi zake za kuzaliwa. Kwa hivyo nashukuru sana kwa kuja kwako Bwana Katana. Karibu sana.
Asante.
Mwanangu, nimekuita na sababu ya kukuita si eti mimi nafurahia ama nimekubali uamuzi wa babako. Masuala ya babako unayafahamu vizuri sana, eh? Anapokazania sasa hivi hapa nyumbani hapakaliki, eh? Hapanywiki maji, usiku hakulaliki. Yani swala ameshaamua hilo swala la ndoa, basi hakuna tena kuweza kumpinga. Kama vile mjombako alikuja hapa akajaribu, amejaribu lakini ameshindwa. Na hakuna katika familia yangu mimi atatoka huko aje alete sheria zake hapa nyumbani, haitawezekana. Umeona? Kwa hivyo mimi nimekubali kwa sababu ya heshima ya yeye babako ambaye ni mume wangu mimi. Kwa hiyo itabidi tu sote tukubali mwanangu.
Mama, lakini si unajua mimi nampenda balozi jamani.
Ni sawa mwanangu, ndo kama hivyo unavyoona mimi mwenyewe kama hivi tena nilikuwa mgonjwa hali mbaya, karibuni miezi miwili mizima naumwa tu. Baada ya kutokea yule kijana mtoto wa mfalme, eh? Na mimi ndo kama hivyo unaona uzima nimeupata. Umeona mwanangu? Kwa hivyo kubali yatakayotokea huko mbele, sitakazania bwana. Kwa hivyo tukubali tu mwanangu, tutafanyaje sasa?
Mimi nimekubali tu, lakini shingo upande, ingawa nampenda balozi sana.
Sio shingo upande mwanangu. Sasa hata mimi mwenyewe pia niko shingo upande, kubali bwana mwanangu. Unasikia? Kubali tu, mimi mwenyewe shingo upande, lakini sasa ndo nimeolewa, nitafanyaje? Mjomba wako naye hataki kama yani kakasirika, wala hana haja tu uolewe. Lakini sasa nimeshatoka kule katika familia yetu, na familia yetu kweli ni ya kitajiri, lakini sasa kule si kwangu tena, eh? Kwangu ni huko kwa babako. Kwa hivyo mimi ninachokuomba mwanangu, kwa heshima ya babako, sipendi hata mimi sifurahi. Kwanza ni mwanangu pekee, eh? Sina mtoto mwingine, wewe ndio wa kwanza na ndio wa mwisho.
Dogo, nilikuwa nakutafuta sana dogo wewe.
Nini tena bwana, mbona rafiki yangu hivyo tena?
Kwa nini unataka kumchukulia demu wangu wewe? Kwa nini unataka kumchukua Kanze?
Demu wako yupi? Kanze. Mwanzo stori za Kanze usiniambie bwana, stori za Kanze.
Kwa nini unanichukulia Kanze? Sikiza, ngoja nikwambie, nitakwambia sana.
Nini?
Kanze, sikiza, mimi ndo namuoa Kanze, hakuna mtu mwingine wewe.
Stori za Kanze. Nini?
Kwa nini unataka size yangu mimi?
Hakuna bwana. Mwanzo si size yako bwana Kanze yule. Si size yako, yule niachie, si size yako.
Nakwambia hivi ndo namuoa. Nikuachie nini wewe dogo? Eh? Nikuachie nini? Uangalia nini? Kwani hujawahi kuona watu wakipita wewe?
Sikiza bwana, twagombana bure na yule ndo mwenye kumuoa yule, wewe mvipi?
Nisikize nini? Kumuoa?
Si yule ndo namuoa Kanze.
Ndo nani yule?
Si yule ni Majonzi.
Majonzi.
Majonzi mtoto wa mkuu amekuja kumposa Kanze. Na shindo rafiki yangu aniharibia shati tuna yule ndo mwenye kumuoa.
Yule ndiye Majonzi yule. Ni lazima tufanye mpango wa kumwangamiza yule.
Mpango gani? Ah, mwanzo wa mambo yote usinitajie kabisa.
Anatoka huko kote, kwani kwao hakuna wanawake mpaka aje kuoa huku? Kuoa hapa kwetu.
Hasa hao mahesabu hayo bro usinisabie kabisa. Mimi simo hao mambo ya kumwangamiza.
Mimi nilikuwa nakushuku.
Hao mambo yote usinihesabu, ngoja nende zangu, mwanaume nikoroga.
Sikiza dogo.
Kwenda huko.
Sasa rafiki yangu, mbona unaenda hivyo? Ni lazima nimwangamize.
Ah, babangu.
Karibu sana mama.
Asante.
Na yapi leo?
Mimi nimekuja kuchukua majibu.
Yale sio? Ndio. Jana nilimuita mara ya kwanza. Kaja mwambia kaanza kuruka. Mara ya pili kamuelezea kaanza kuruka, lakini mara ya tatu nashukuru akubali, akakileta akaja nacho.